Mtaangalia ndani ya mitandao, mnaangalia huko sana. Kama Watanzania tuna maadili yetu, tuna malezi yetu tumepewa. Tukiangalia toka taifa hili linapata uhuru, zama hizo waasisi wa taifa hili walilijenga katika kupendana. Watanzania wanapendana, Watanzania wanaheshimiana sana, Watanzania ni watu wa maadili sana, bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao, bila kujali kabila zao, bila kujali aina yoyote. Watanzania wanaheshimiana, wanapendana, wana maadili. Tunaona nani alijua kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nani alijua hilo? Hakuna alojua, hakuna ambaye alifahamu hilo jambo, lakini leo ndo amekuwa ni rais. Kwa nini? Uongozi, ndugu yangu, anayetoa uongozi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mtu ni kiongozi, basi ule uongozi amepewa na Mwenyezi Mungu. Ni nukuu aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, kulillahumma malikal mulki, Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme, tu'til mulka man tasha, anatoa uongozi kwa yule anayemtaka. Rais Samia Suluhu Hassan ndo rais wa Tanzania. Nani kamuweka pale? Ni Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye alijua kwamba Rais Samia atakuwa ni rais, lakini leo ndo rais wa jamhuri. Kwa maadili ya Kitanzania, kwa malezi ya Kitanzania, kwa namna nchi hii imejengwa, tuna haki ya kumheshimu rais wetu, tuna haki ya kumsikiliza rais wetu, tuna haki ya kumwombea rais wetu, kwa sababu hajajiweka pale. Ambaye kamweka ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama atakuja mwingine, basi huyo naye atawekwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa muda huu vitendo vya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kumvunjia heshima, haya mambo tunayalani, haya mambo tunayapiga vita, sio maadili ya Kitanzania. Watanzania hatujalelewa katika maadili kama haya kufikia kumvunjia heshima rais wa nchi, kukosa adabu kwa rais wa nchi. Kwa hiyo kwa maadili ya Kitanzania, malezi ya Kitanzania, maadili yetu, tuendelee ndugu zangu kumheshimu Rais Samia, kwa sababu ndo rais aliyopo katika uongozi, ndo rais wa jamhuri, ndo rais wa Tanzania kwa muda huu. Hatuna rais mwingine isipokuwa huyu. Lazima tuchunge heshima yake, tumpe haki yake kama rais wetu, tumuheshimu, tumjenge maadili yake, tumuombee ili uchaguzi upite kwa salama na amani. Mujibu wa katiba ya Tanzania, kila Mtanzania ana haki ya kumchagua anayempenda, kiongozi ambaye atamletea maendeleo katika eneo yake, iwe katika mkoa wako, wilaya yako, kata yako. Kwa hiyo tukiwa ni viongozi wa dini, tunawaeleza Watanzania watumie hii haki ya kikatiba ili kupata viongozi wao wataowaletea maendeleo katika maeneo yao. Amani hii ya nchi yetu ni wajibu kwa kila Mtanzania ahakikisha anailinda nchi yake, anaihami nchi yake, anaitetea nchi yake. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Wakati anatoka ndani ya nchi ya Maka anakwenda Madina, mapenzi kwa nchi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, namna ninavyokupenda wewe nchi yangu. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad. Anaonesha uzalendo kwa nchi yake, uzalendo kwa taifa lake, namna gani anaipenda nchi yake. Na sisi tunasema tunampenda Mtume Muhammad. Sasa sikiliza maneno ya Mtume kuhusiana na uzalendo wa nchi. Uipende nchi yako. Anasema, anaiambia nchi ya Maka, kama mie sikutolewa ndani ya huu mji wa Maka nisingeondoka ndani ya nchi yangu. Namna ninavyokupenda wewe nchi yangu ya Maka. Anafundisha jamii wawe ni wazalendo kwa nchi zao, wapende nchi zao, wathamini nchi zao, wazihami nchi zao, kwa sababu maisha yao wanayafanya ndani ya nchi zao. Maadili ya Kitanzania, malezi ya Watanzania, mila zetu kama Watanzania na maadili yetu kama Watanzania, hatujalelewa kufurahia au kupongeza vitendo vya ushoga na vitendo vya kusagana ndani ya taifa letu. Vitu hivyo hatujalelewa navyo. Vitendo hivi, ndugu zangu, kama jamii ya Waislamu, kama Watanzania, vinashamiri sana na watu wanavitolea pesa ili kuharibu jamii ya Watanzania. Tukiwa ni viongozi, lazima wazazi tuwakumbushe katika jambo hili. Tunapokaa na watoto wetu, iwe ni wa kiume au ni wa kike, lazima tuwajenge katika misingi ya kujitambua. Kama ni mtoto wa kiume ajielewe ye ni mwanaume, na haipasi kabisa mwanamume ageuzwe awe mwanamke. Kama ni binti ajielewe yeye ni mwanamke, yupo tayari kwa ajili ya kuimarisha dunia, awe tayari kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake, lakini asiwe tayari kugeuzwa yeye ni mke na mwanamke mwenzake. Yaani mwanamke kwa mwanamke kuoana au mwanaume kwa mwanaume kuoana, haya si maadili ya Kitanzania, haya si malezi ya Kitanzania, haya si malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya si malezi ya mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama jamii ya Watanzania, viashiria vya ushoga, viashiria vya usagaji lazima tuvikatae ndani ya mikutano yetu, ndani ya familia zetu, ili kujenga familia imara, familia inayojitambua.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.